Karibuni sana watazamaji wa kipindi cha Mahanjam, kama ilivyo ada kila siku sana wakati kama wa leo unaungana nasi Mahanjam. Katika kipindi chetu unapata burudani, raha ya roho. Basi leo utakuwa nami Profesa Chiko Chenga mbili ya tatu kiatu ya nne unamwachia mwamuzi. Full education, mwenye elimu ya kuangalizia, mtoto wa Uswahilini kindakindaki. Au kama hutaki andamana, nenda polisi. Leo kwenye social media kama ilivyo ada, leo sina maneno mengi, kidogo tu. Maneno kidogo, kazi kwa wingi inaleta heshima. Leo naanza kutembelea YouTube. Hey, aha. Nakumbuka hapo zamani wakati nakaa kwa Mama Bioga, jirani na mzee Halfani Mapengo, kulikuwa kuna kitu hichi hapa. Hii inaitwa Nasema Sasa. Njoo twende ukaangalia na wewe au tuburudike kwa pamoja. Nasema Sasa.
Mahanjam.
Nanili kabla ya kuongea vya kuongea, mimi kwa kweli naitwa kiongozi wako kama nilivyokupokea hapa mpaka tukakupa nanili ubalozi wa wetu, ubalozi uhamisho wa hapa nchini kwetu Francis. Na huyu kijana ambaye unamuona huyu mwenye mzuzu mwingi mwingi hapa mbele, mzee ni balozi kutoka nchini kwenu kule wapi?
Mimi sio kijana wewe.
Mali. Sasa anataka kuongea na wewe, umeona?
Mali mali.
Labda mtaongea, labda nini, ndio tusikilizane hapo. Kijana eti nani mzee? Ni huyu kijana huyu, ndiye huyu kijana.
Nimekwambia usiniite kijana.
Mungu wangu,
Habari yako baba?
Salama salama.
salama mwenzangu.
Mimi naitwa
Nashukuru kukufahamu balozi.
Balozi Chiko Chenga mbili kutoka nchi ya Mali, ninayowakilisha hapa, naiwakilisha Mali hapa Ufaransa.
Sadakta. Sadakta. Kwanza nashukuru kukufahamu.
Sasa nimepewa maagizo na nimepewa maelekezo kutoka nyumbani kwa Mheshimiwa President
Nashukuru.
nikufikishia yafuatayo.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Naomba unisikilize kwa makini.
Niko na kusikiliza kwa makini.
Wewe kuanzia hivi sasa unatakiwa kesho ukusanye mabegi yako, kesho urudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Nyumbani kule umepewa kazi kwenye jeshi la uokozi, la uokoaji, ili uende ukafanye kazi kwa mshahara mzuri ukiwa nyumbani. Sawa? Hilo kubwa ndilo nililoambiwa na Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi, urudi nyumbani, vijana watakupokea, nchi itakupokea, uende ukalitumikie taifa lako. Sawa?
Kataa ngoma kabisa.
Umenielewa?
Kwanza nashukuru sana kwa kuleta hiyo taarifa kwamba nirudi kule kwetu Mali, lakini nakumbuka ile story ya wakati niko Mali niliokoa wale watoto waliodumbukia kwenye ziwa, niliwaokoa, lakini niliambiwa mimi ndio nimewazamisha. Unakumbuka?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Najaribu tu kukumbusha. Pia niliweza kuwaokoa wale walioungua kwenye janga la moto lile, nikaambiwa mimi ndio nimechoma moto. Unakumbuka?
Kama ulihusika lazima utaambiwa.
Alafu tena nikaokoa, kuna bata ya jirani ilikuwa inataka kufa.
Ilikuwa imekwama yai kutaka. Yai lilikwama kutoka.
Nikaisaidia mpaka ikajitotoa ikajifungua ile kuku, eti kuku bata ile ikajifungua watoto mapacha, lakini bado nikaonekana mimi ndio nimeizalisha.
Unajua siku zote tunasema hivi, kuku sawa, kuku akila mahindi sio story.
Nakusikiliza. Yeah.
Au samaki sawa, binadamu akila samaki hiyo sio story.
Sasa hapa niko
Ila samaki akila binadamu hiyo ni habari.
najiuliza kitu kimoja, na kule nchini kwetu kule kuna vita mara kwa mara, nakumbuka.
Urudi nyumbani. Hakuna vita kule, kumetulia kabisa.
Sasa kama ndio naipiga Alshababu wanakuja wanatupiga sisi, sitaambiwa mimi ndio Alshababu.
Yaani siku ya kwanza tu unaingia tu nchini kwenu Mali, unaenda kupigana na M23, kwisha kufa mbinguni.
Naenda kupigana sasa na
Umesikia?
Baki huku Fransini.
Wewe unatakiwa urudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani tu. Hata kama kubaya kiasi gani.
sawa, kule ni nyumbani.
Hata kama utapelekwa kwenda kupigana, kwanza ndio uzalendo. Ukiambiwa uende ukapigana na M23, hiyo ni uzalendo.
Moto wa Ulaya hauunguzi. Njoo uzime tu moto wa Ulaya.
We.
Hauunguzi moto wa Ulaya. Hauunguzi.
Mheshimiwa Balozi, acha kudanganya.
Jamani, umeo eti wewe.
Moto wa Ulaya uunguzi wakati ule moto wa Ulaya unaunguza majumbani.
Kweli. Alafu hata lile gorofa nilivyolipanda pale, lile magorofa yetu sio kama ya huku.
Sio kama ya kule.
Kule unakuta gorofa moja liko sentimita 36 kule.
Ndio maana ukapata urahisi wa kuokoa kwa sababu sio kazi ile.
Huku magorofa ya huku malaisi wewe.
Gorofa la huku kili marahisi kupanda.
Alafu kwanza ukifika Ulaya unakuwa Spiderman, kila mtu akifika Ulaya anakuwa Spiderman.
Sasa hivi ona kijana umeshakuwa maarufu.
Wewe kilicho kwanza kabisa, kwanza ulitoroka nyumbani.
Tunakupa na mke.
Uongo kweli? We mkimbizi.
Mimi sio mkimbizi.
Ulitoroka.
Nilikimbia, nilizamia kwenye meli, kwenye ndani ya maji kule, nikaokoa watoto wakani.
Mzamiaji. Au ulizamia meli kuja huku.
Mimi siwezi kuzamia meli, utazamiaje meli wewe?
Usimunyanyase, tumeshampa uwenye nanili.
Aha. Sasa unarudi nyumbani urudi.
Sasa hapo kurudi nyumbani, hilo swala ndio naliwazia wazia.
Naenda sasa hivi kwenda naenda sasa hivi Ikulu, mamlaka ya juu ya serikali ya Ufaransa, kuambia wabatilishe uraia wao waliokupa, alafu tukushtaki umekimbia, tukukamate, tukupeleke nani, na medali uliopewa tunakunyang'anya,
Wewe mbona
Sasa na bado
tunaiweka.
wewe
unafanya hivyo vyote na bado unataka nirudi Mali.
Si hautaki kurudi?
Halo, hiyo mbona kama umechemsha hiyo?
abi nanili umechemsha kweli? Afu kana king'ang'anizi hapa.
Univue uraia wa Ufaransa alafu nipe Mali, alafu nikamatishe niende nikanyendo.
He.
Yeah.
Sasa ukiamua ukitaka kurudi mwenyewe kwa nani, kwa hiari yako, kwa mapenzi yako, hivyo vyote hatukunyang'anyi.
Hey. Sasa hebu acha niamue kwa mapenzi yangu eh. Nikishaka kulewa yangu iingie, alafu nitakupa jibu hupo hapo. Hehe.
Jamani, wewe mbona mlegevu na uliokoa mtoto?
Hapa ndio kwanza nimeshafika.
Uliokoaje wewe?
Mimi na ukisione hivi mimi ni mkakamavu, alafu acha nikwambie mheshimiwa waziri. Sawa?
Mi balozi.
Balozi.
Balozi wa nchi kwao huko.
Nikwambie balozi, hata nakusahau, sijui ulikuwa unakaa pale jirani na yule
Wewe ongea unachotaka kusema.
kule nyumbani nimefanya vitu vikubwa.
Usilegee sana bana na wewe baba.
Sawa, acha nisilegee, basi nikaze.
Kaza mwezi.
Kule nyumbani nimefanya vitu vikubwa, sawa? Nimeweza kufanya mambo mengi mengi, nimeokoa watoto, nimefanya hivi. Alafu nyie nchi ile ya Mali mliona kwamba watu wengi wako wana vipaji mule, sawa? Kwa nini msichukue wale mpaka mimi tu? Wafateni wale wako wana vipaji, mvivumbue vile vipaji.
Nisikilize sasa.
Vimekuona kwenye TV hivi.
Nimekuambia kitu kimoja kwamba yaliyofanyika nani nyumbani hayo hayamo kwenye kumbukumbu na history, ila ulivyofanya huku umeingia kwenye kumbukumbu na vitabu vya history duniani.
Basi na mimi
Kwa hiyo ndio maana umeingia pata huo ushujaa, tumeona tukurudishe nyumbani ukatumia.
sasa na tufanye hivi. Sasa na tufanye kitu kimoja. Na mimi yale niliyofanya hapa nimeshayafuta. Mimi ni raia wa huku sasa hivi.
Kafaransa haka. Je m'appelle
Aha.
Mimi ni mfala zemapele ça va bien.
Zatro?
Aha.
Turo ndo nini umesema?
Si wewe ni
Aha.
Kwa hiyo unadharau heshima yangu mimi kuja kwako,
nani hapa?
Hapana, sijazalau.
unadharau cheo changu, unadharau serikali yetu,
Ila na nyie heshimuni vipaji vya watu ambao wako kule.
unadharau serikali,
Salam, mpaka unataka nianze kuchapia hapa.
Vitu vya nchi yenu hivyo mimi simo hapa.
unadharau serikali,
Hamna.
Mimi niache mwenzio.
si ndio? Unadharau serikali.
Bwana usinifate fate shenzi wewe. Kwani
Sasa sawa, nimekukubalia hayo unayoyasema. Naenda kuongea na mamlaka ya juu. Sisi kama serikali ya Mali tutakachokifanya ni kushtaki serikali ya Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa ili wakunyang'anye uraia, wakuvue, urudi nyumbani.
Mtashitaki.
Sisi tunakutegemea wewe urudi,
Hatukunyanganyi mwenzako, hatukunyanganyi mwaego,
Mimi nimezaliwa hapa hapa,
na
mwaego,
nimezaliwa hapa hapa.
baba yako kule yupo kule, tunaenda kuongea,
mwaego, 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 hatukunyanganyi mwaego.
Kuzeni, nendeni mkakuze vipaji kule.
watakunyang'anya.
Kuna watu wana vipaji mnaacha kuvifuatilia.
Kule. Ni Kifaransa hiki sasa hivi, ni Kifaransa hiki.
Mimi sasa hivi mwenzio naongea Kifaransa.
Musiona haya babwe, uliokosa adabu babwe.
Je m'appelle Goni, nikupashe upashe ushakune.
Mupate babu, mupate.
Nendeni mkafufue vipaji viko kule mtaani. Ukiona mtu anabeba nanili mnasema huyu mkorofi.
Ufaransa sasa hivi kuna vinjiwa njiwa vyokoe tu.
Alafu ngojeni niwaambie kwanza, aka kalibahatisha tu kupanda pale, kwa sababu mi pale napanda pale pale,
Na wewe bahatisha. Ufaransa kuna vitoto vingi sasa hivi. Okoa.
umebahatisha tu.
Ukiona hata mbu okoa. Ukiona nyani okoa.
Sasa ngoja aje atokee majanga
Ni mwendo wa kuokoa.
ya nani ya
Kimwanaume
Sasa
volcano wakupeleke ufe.
kimechukua mke wa mtu okoa.
kule kwenu kule Mali nakwambia mnakuaga kuku na bata tu.
Majanga ya volcano unaenda kufa. Wewe kabalozi, sijui kabalozi gani.
Huku sisi tunaokoa watu. Nenda kapande pale juu nje nikufuate.
Alafu wewe balozi ndio mnaenda, yani na akili zako zote umeshindwa, unaenda kung'ang'ania kama mtu kama haka.
Kuna vimbwa mbwa huko huko Ulaya unaokoa.
Kuna vimchepuko chepuko tu unaokoa.
Maswala ya kwenda kupigana vita, mimi na vita wapi wapi?
Alafu sikia, we.
Mnipeleke kule kila saa puu. Unashangaa bomu mtu wanacheza puu.
Pu. Hivi.
Watoto tu wenyewe wanacheza mabomu ndo.
Hebu na wewe panda nikuokoe, panda nikuokoe, panda nikuokoe. Nimekuokoa!
Mahanjam.